Karibuni tena wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku 3, mahali popote mulipo, tunawasalimu na tunasema shukrani kwa wandugu wote ambao walituandikia na kutuita. Muko pamoja nasi bega kwa bega, tano kwa tano, katika kipindi chetu cha hali ya wazalendo, na tunasema asante kwa wandugu wote waliotuita, na tunasema vile vile asante kwa wale ambao wanazidi kuleta msaada wao kwa ajili ya wazalendo. Unajua, mzalendo sio tu mwenyewe anachukua silaha, hapana. Mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi yake na anaitumikia, yani anatafuta amani, anatafuta maendeleo ya ile nchi, ni huyo mzalendo. Na hawa ambao walichukua silaha, wazalendo waliochukua silaha kupigana juu ya nchi yetu, hawa sasa wanaitwa jeshi la ukombozi, jeshi la ukombozi, jeshi la wokovu. Wako hapo kwa sababu watuondoe mikononi mwa maadui wetu ambao wanakuja kunyanyasa nchi yetu. Asante kabisa. Kabla tujaenda kwa yote, tunapenda kueleza kwamba Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine alipokea hapo jana siku ya pili, ambao ni kikao kisichokuwa cha kawaida. Aliita wawaziri na watu wengine akiwapatia ripoti ambao alienda kukutana na Paul Kagame huko upande wa Qatar, na hapo aliwaeleza gisi ilivyokuwa. Hatujua hapo ni kweli ni uongo, Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Na walipohoji Vital Kamerhe wa Kanyingini alisema ndiyo, alitueleza gisi walivyopatana kuhusu mapatano, lakini si kijeshi kwa vita. Hapo tuna nukuu yaliyosemeka. Na upande mwingine ni conseil spécial ya chef de l'État iko na consulte watu. Tuliona wapinzani baopoza walijitenga wanakataa, lakini jana alipokea Jean Pierre Bemba Gombo mwana mboka Songe ya Mbeli. Tuko tunasubiri na sisi wazalendo atuite tumsikie na sisi tupate kusema yaliyo yetu, na kama hakupokea wazalendo ni kusema hawa watu ni wasaliti wa Kongo. Basi tunaenda kwa haraka kuleta matangazo kwa watoto wote wa Kongo. Yaani kwa watoto wa Kongo tunakuwa na vikundi viwili vya Wakongomani, vikundi viwili. Tuna kikundi cha kwanza ambacho ni kikundi cha wazalendo, na tunakuwa na kikundi cha pili ambao ni Wakongomani, lakini hawa ni wasaliti. Yaani wanaona faida yao binafsi, wanasaliti Kongo. Sasa tunapeleka habari kusema hivi: kila Mkongomani ambaye alizaliwa na baba na mama Mkongomani, yani Mkongomani wa damu, akisaliti Kongo, udongo wa Kongo utamtapika. Narudilia, kila Mkongomani mwenye iko na damu ya Kongo, azaliwe Ulaya, azaliwe wapi, akisaliti Kongo, udongo wa Kongo utamtapika. Yaani kutakuwa vifo na kutakuwa vituko ambavyo vitafata wale wote wasaliti wa Kongo, sababu mamilioni zilisha kufa bainosa, watu hatia hawana chochote walifanya, wa maskini, watu ambao wanalima mashamba hajue politiki. Sababu ya wasaliti mamilioni za wakongomani wanakufa. Kwa hiyo damu ya Kongo, damu ya Lumumba, damu ya Kimbangu, damu ya Kimpa Vita, damu ya mzee Laurent Desire Kabila itawafata fasi yote wako. Watakula pesa lakini hawatakuwa na amani. Mutazikula pesa, hamutakuwa na amani. Utakosa amani maisha yako yote, na masikioni mwako utakuwa nasikia watu wako wanalia, watu wako wanalalamika, ni vifo vya damu. Sikia ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, mahali popote ulipo, Mungu alimwambia Kaini, Kaini ni msaliti, Kaini ni muuaji. Mungu alimwambia Kaini, nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako inafika mbinguni. Nimesikia sauti ya damu. Ni kitabu cha Mwanzo sura 4. Nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako. Hawa wote wanaosaliti Kongo, sauti ya damu ya Wakongomani Wanapofunga macho walale waisikie, wanapotembea barabarani waisikie, mahali popote wanapokwenda sauti ya damu ya Wakongomani iwafikie. Tulisikia wandugu kamati mbili ya watoto wa Wafuliru, wauni wa beberu walijiunga pamoja na Sematama ambaye alikuwa kwenye matibabu huko Kenya, alafu alirudi na akapokelewa na wandugu au ambao ni wasaliti na kumuvusha kumpeleka katika njia sisi tulikuwa tukimngojea manjia ambao watapita, maana tulijua gisa atakuja. Kumbe wasaliti wako pale, wakampenyesha njia ambao wazalendo walikuwa wanamsubiria, hakupita pale. Basi pole sana kwa hao ndugu ambao mnaendelea kuzidi kusaliti. Vile vile ndugu Maeshe, tulipata habari zako, angalisho na pesa za Wanyarwanda. Ndugu Maeshe, angalisho na pesa za Wanyarwanda. Watakupatia $50,000. Kumbe mwa ile $50,000, 5,000 njo vrai dollar. Ile lingine yote ni mafo dollar, utaenda nayo wapulisha saliti nchi. Kwa hiyo kila mkongomani anayesaliti nchi yake juu ya madaraka, anayesaliti nchi yake juu ya pesa, anayesaliti nchi yake juu ya urafiki, hawa watu damu ya wakongomani itawafuata fasi yote walipo. Mwende Ulaya mufanye nini? Tangia leo tariki 26 ya mwezi wa 3, sauti ya damu ya wakongomani mutakuwa munaisikia mumasikio kila msaliti. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunakuja kwenu bega kwa bega kuwajulisha ya kwamba ripoti ya wazalendo. Hakika jana tulikamata Katana, Kabamba, tukasonga mbele. Objectif yetu ilikuwa kwenda kufikia mpaka Kavumu, na renfort ya hawa wauni walitoka upande wa Bukavu, wakaja, walikuwa Nyantende, wakakuja haraka kuja kurenforce upande huu wakati walishambuliwa, alafu wakaita Goma. Goma ikaja na meli kwa ajili ya kuja kufanya renfort. Tuliwaeleza hivi, Kongo ni nchi ya Wakongomani, Kongo si ya Wanyarwanda. Wanyarwanda kwabo ni Rwanda, sio Kongo. Warundi kwao ni Burundi, Watanzania kwao ni Tanzania, Waganda kwao ni Uganda, Wakenya kwao ni Kenya, Wasomalia kwao ni yani, kila taifa ina nchi yake. Lakini kupenda kuingililia nchi jirani, sababu nyinyi muko munasapotiwa na wazungu kwa kuja kuiba mali ya Kongo, tunawaeleza ya kwamba mutaiba, mutaiba, lakini mwisho iko, sababu kilicho na mwanzo kina mwisho. Na mwisho Biblia inasema hivi, heri mwisho kuliko mwanzo. Mumeanza hamujue mwisho. Maana vita munaweza jua tariki ya kuanza vita, lakini hamutajua tariki ya kumaliza vita. Na chakula ya vita, ile vita chakula yake ni miili ya watu, na maji ya kunywa ya vita ni damu ya watu. Sikia nirudilie ile vita, chakula ya vita, ile jina vita, guerre, chakula ya vita ni miili ya watu, na maji ya kunywa ya vita ni damu. Kwa hiyo nyinyi ambao mulianzisha vita, mjue ya kwamba Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Mulianzisha, ni Mungu tu mwenye kuwa alfa na omega. Munaweza kuwa alfa lakini hamutakuwa omega, na omega itakapogeuka upande mwingine itakuwa mbaya. Wandugu wetu nitawaita Wanyarwanda hao wanaojiita Wanyamulenge, Walikuwa nyuma ya Felix Tshisekedi, nyuma ya Felix Tshisekedi, wako nyuma yake beto. Tunaona rais anafika Goma, wanaleta pale makaliko, sie Banyamulenge derrière rais Felix. Tunaona rais anafika Bukavu, sie Banyamulenge derrière ya rais. Lakini M23 anakuja, Wanyamulenge derrière M23. Unaona gisi wanageukaka ni wakameleo. Na njo maana mimi nasemaka usikue na confiance na mtusi. Mtusi ni mtu ambaye atakuchekesha, kumbe ndani ya roho atakuua. Haiko sasa mie nikikwambia kitu na kuambia kiko ndani ya roho yangu. Lakini mtusi hapana. Na sababu ya hile tunawaambia wandugu wote wanaotufuata kwamba usikuwe confiance na mtusi. Fanya mtusi kuwa rafiki, lakini ujue yenye utaishi naye. Sababu sisi tulishaka wajua, hatuwafahamu, lakini tunawajua. Mimi kwetu kuli watusi walisomea kwetu miaka 6. 6 bawili Mbera Waga na Muhoza kwetu kunyumba miaka 6, tunawafahamia agissement yao, comportement yao, langage yao. Twende basi kwa ripoti hiyo ya mapambano ya vita. Kwanza tunawaeleza ya kwamba sisi hatufiche ya kuelezea tutaatake. Hakuna vita ni siri. Sie tushamaliza etape ya siri. Tutawajulisha, tutagonga. Na kweli mutaona tutagonga. Tuliwaelezea tutagonga njia, tutakata hiyo njia ya Kavumu, tutaikata. Sababu gani? Kikosi kimoja kielekee Goma, kikosi kiingie Bukavu. Hiyo mupande mushuke itatimilika, sababu ni kwetu sisi, Kongo ni yetu. Watoto wa Bukavu mulituandikia sana sana sana, mnaniandikia kweli, binakawia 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 kweli binakawia, lakini mwenjo mulibipenda, mwenjo mulibikaribisha. Sasa muvumilie. Société civile ya Bukavu pamoja na ba homme d'affaires ya Bukavu, leo munaanza lialia, ni vitu vyenye mulibipenda. Sie tuko tunakuja kuwaokoa sababu ni nchi yetu, lakini tabia yenu tungebaachililia sababu mulisema kwenu kusikue vita na tukaacha. Sasa kuona roho bandugu yetu, damu yetu, bamushi damu yetu, hapana, twende. Na ndio maana leo tuko tunakuja. Lakini tabia yenu gisi mweye mulitufukuza, mukasema jeshi mwende pigania ya kutumba, ukipenda vita kwenu Fizi. Manake mukajisikia wayomba yenu huru wa kuingia, lakini wakaonesha hawako wajomba, ni waadui. Walishaua kwa hii masiku tu. Watu ngapi? Bukavu 18h 19h kimya, Bukavu inakuwa kimya. Na wanatafuta kubaimpose magari kila kitu, mutakufa bure, sababu muko munaitika sauti ya wageni ambao wanawaganamiza sauti ya wandugu zenu, hamuko munasikia, na ile ni shida. Basi twende upande wa ukumbusho wa kuelezea watoto wote wa Bukavu mahali mulipo, tuko njiani, tuko tunakuya, ila haiko ziaka. Tukisha baambia, munaona drapo ya Kongo, tuko tunatetea Kongo, hatupigane juu ya Felix Tshisekedi. Felix Tshisekedi iko na mabitu mingi benye alishafanya vya upande wake, bizuri na bibaya. Tukimchunguza gisi wanasema Waswahili, ukimchunguza bata hautamla, ukichunguza nguruwe hautakula nguruwe, matope nini, lakini wanasema ni nyama yenye haina magonjwa, lakini kinguruwe gisi kiko ni taabu. Ukichunguza bata hautaikula. Basi tuseme nini? Rais wetu si nguruwe wala bata, hiyo nasema ni mfano, lakini hatupigane juu yake, tunapigana juu ya udongo wetu sisi Wakongomani, na tutaenda okoa Bukavu sababu ni wandugu zetu. Tutaenda okoa Goma sababu ni wandugu zetu, na sisi hatuna haja ya kunegosier Na hawa watu ambao tunajua wanatoka Rwanda, ulimwengu mzima inajua wanatoka Rwanda. Corneille Nangaa angekuwa bila jeshi la Rwanda peke yake, Corneille Nangaa ule ambaye tunamfahamu alikuwa kuseni, angeanzisha vita vya kufukuza Felix Tshisekedi Tshilombo. Na anasema kwa nini niko nafanya vita bila Banyarwanda wala Waganda? Sisi tungemsikia na labda tungekuwa nyuma yake kwa kufukuza Felix Tshisekedi labda. Lakini hivi anakuja na Wanyarwanda ambao walikuja na AFDL, njo ba CNDP, leo ba M23, njo bale balingizaka Mutebusi nani Bukavu, njo bale balikuwa baisha vamia Goma, banaua mamilioni ya Wakongomani. Corneille Nangaa anakuwa mbele yao. Leo bako namuita yeye, banaita na Bisimwa, ilishakuwa mariage na baba yabo njo nani munamfahamu, Paul Kagame. Rwanda njo nchi yao. Wandugu, kila mkongomani mahali alipo apinge hiyo njia. Hatukatae Corneille Nangaa, ni mkongomani, lakini njia anayokuja nayo ni njia mbaya. Kwa hiyo tunapinga ile njia na tena tutaipinga. Tunahamasisha kila mkongomani mahali alipo, tusitawaliwe na Wanyarwanda. Muda unaenea wa sisi kusimama tutetee nchi yetu. Ninajua Wanyarwanda wako wananikania, hata muue Amisi njo mutapata nini? Hii kuhamasisha ni juu ya nchi yetu. Wacha nibaelezee kitu moja. Mungu wa mbinguni alipoona shetani hampendi, anajitenga naye, akamwacha. Si shetani iko, lakini mwe batusi, mtu akibapinga munamukania mbaya. Sasa bakibakania mbaya, njo mwe munaona mbaya. Mkiua munafurahi, wakiwaua munalalamika. Sasa tabia gani hiyo ndugu yangu? Tabia gani hiyo? Hamutaweza Kongo. Kongo hamutaiweza. Sababu gani? Population ya Kongo, population ya Kongo sa inajirevolte, jeunesse ya Kongo wakati watajirevolte contre hii agression ya Rwanda, hamutaweza hiyo vita. Mufikirie hivi, Bukavu si na Goma ni nchi jirani na Rwanda. Kwako métissage, kuna benye balioa Banyarwanda, kuna benye baliolewa na Banyarwanda, na hapo biashara ni kila siku, kuzoea na kila siku. Lakini Mnyarwanda Kalemie, Mnyarwanda Katanga, Mnyarwanda Mbuji-Mayi, Mnyarwanda Equateur, Mnyarwanda Kinshasa, aba Banyarwanda benye banakuwaka kule Kinshasa kule banakuwaka abawezi tembea tembea. Mnyarwanda aende Matete, aende Kingasani ya Suka, Mnyarwanda aende Pompage kule, Mnyarwanda atashikwa. Banabakilia ni mumagari Gombe Mofleri, wanaenda pale Mongaliema, banashuka Gombe, wanazunguruka pale, banaenda Zando, wako sécurisés na majeshi. Sababu gani? Hawako huru, wanajua conscience yao, wanajua sisi ni Banyarwanda, lakini sasa tunavamia Kongo. Basi natafuta nimalize kipindi kuelezea Wakongomani tusimame. Peleka hii message kwa mtu mwingine. Mkongomani fasi yote tuko, tusimame kwa kupinga agression hii ya Rwanda. Ipinge na roho moja, pinga tena hayo zaidi. Usikose kusaidia wazalendo. Government ya Congo inasema cessez-le-feu. Sie bazalendo tunasema hakuna cessez-le-feu, tutapigana. Kwa hiyo support gouvernement yetu, support wazalendo, sababu hatuna msaada zaidi kutoka kwa gouvernement. Tunaomba support, namba ziko hapo, alafu sukuma msaada wako, itakuwa vizuri na unafika bila shida. Na ukipenda kuona gisi wazalendo wako wanapata msaada, tunaweza kukuita pele video. Hatupendi kupublier ile maimage, hatupendi sababu wanaoleta msaada tunatumia siri, lakini yeye aliyetuma msaada wake tunamtumia video Pesa zako zilifika, wazalendo wanapokea video hii. Kwa hiyo usikose. Tunashukuru sana kwa wandugu wote wanaotufuata. Chao Cesar, kila siku saa 10 ya jioni saa za majira ya Kinshasa, ni saa 11 pale Uvira kwenye niko, ni saa 12 pale Tanzania, na sijue eneo huko itakuwa saa ngapi. Emission en direct. Ciao.